Inapopanda nyingine kule inashuka. Kwa hiyo utaona kule chini ninapopandisha hii juu inaachia pedo ya breki, inaachia pedo ya mafuta, inakanyaga breki. Lakini ninaposhusha chini inaachia breki, inaenda kwenye mafuta. Kwa hiyo hapo dereva ambaye tayari ana mafunzo atajua atumie mafuta kiasi gani kulingana na mwendo kasi anaotaka kuenda. Naitwa Kombo Jumbe maarufu Kesi. Sisi tumejitokeza hapa kama wabunifu wa vifaa visaidizi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kuendesha gari pasipo na shida yoyote. Wazo ile limekuja baada ya kuona kundi ile la watu wenye ulemavu hasa ambao wamekuwa ni wazima, lakini kwa kutokana na changamoto za kimaisha labda wamepata ajali kama mimi kawa mlemavu. Sasa unakuta mtu anashindwa kuendelea na majukumu yake. Sasa mimi ni dereva. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto ya ajali niliangalia sasa, baada ya kujiuguza nikapona, nitawezaje tena kurudi barabarani? Kwa hivyo ndio wazo la kutengeneza hichi kifaa kisaidizi ambacho kinamsaidia mtu ambaye mwenye ulemavu, lakini pia kwa sasa hivi hata mtu ambaye ameparalyze, miguu haifanyi kazi, pia anaweza kuendesha gari vizuri pasipo na shida yoyote. Matarajio yangu kwenye mashindano haya ni kwanza tuombe serikali itambue kifaa hichi na ikiruhusu kiwe ni rasmi kwa watu wenye ulemavu kifanye kazi, kwa sababu changamoto kubwa tulionayo ni kwamba watu wakija wakiona wanaona ni kitu kizuri, lakini ukienda kwa wahusika kwamba wakirasimishe sasa ili kitumike, huyu ataleta sababu hii kwamba sio salama, sio nini. Lakini mimi kama mimi binafsi tangu mwaka 2015 tayari naendesha gari kwa mfumo huo na nimekuwa nikienda mikoa mbalimbali. Na kwa sababu pia nafanya kazi za kutoa elimu ya usalama barabarani. Kwa hivyo kila ninapokwenda kwa ajili ya kufanya hizo elimu za usalama barabarani, lazima nifike kwa makamanda wa polisi wa mkoa husika, nijitambulishe na niwaambie nafanya nini na chombo changu ambacho kinanisaidia kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ni gari hiyo hapo wanaiona na ina mfumo huo, unaona? Kwa hiyo tangu mwaka 2015 mpaka sasa hivi 2021 natumia gari hiyo na ikiwa katika mfumo huo huo na nasafiri zaidi ya kilomita 1000 kwa siku. Kwa hiyo ni mfumo salama kabisa, hauna shida yoyote. Kwa hiyo matarajio yetu, serikali waone kifaa hichi ambacho tumebuni Taifa Innovation, wakirasimishe ili kiweze kuwasaidia watu wenye ulemavu, hususan madereva ambao walipata ajali sasa hivi wamerudi wamekaa nyumbani, wanashindwa kuhudumia familia zao, wakiona kwamba ndio mwisho kabisa wa maisha yao. Lakini kumbe kwa kutumia kifaa hichi unaweza ukarudi barabarani na ukaendelea na kazi kama ambavyo nafanya mimi.